Je, unadharauliwa mtaani kwenu? Sasa haya ndiyo majibu kwa mtu anayekudharau. Binadamu wengi wanakuwa juu kwa nyanja moja au nyingine, hujichukulia kuwa kama wao ni nusu Mungu. Hilo huwapelekea kuwaona wengine kama hawafai kwa chochote na wanapaswa kukejeliwa tu kwa lolote lile. Mjukuu wangu, zipo mbinu hapa utakazotumia ili kuishi na mtu wa aina hii. Mtu anayewadharau wengine au mtu anayekudharau au kukuchukulia poa. Aidha, mtu ambaye hataki kukuheshimu, anataka kukuchukulia kama taka. Zipo njia nyingi, lakini naomba tutumie njia ambayo hata Mungu atafurahishwa nayo. Na kuomba unitegee sikio lako sasa. Mpendwa mtazamaji, usifanye hili kosa la kuacha kuweka alama ya kidole kwenye video hii, yani kugonga kengele au kugusa bell notification kwenye video hii na video zetu zingine. Lakini pia waweza kusubscribe channel hii ili usipitwe na vinono tunavyokuandalia hapa. Kama yupo mtu mmoja unayempenda, nitaomba umrushie hii video kwa njia ya kuweza kushare. Vile vile utafurahia naye atafurahia. Share video hii kwake. Hii ndio mbinu pekee ambayo tunaweza kuwapata watu wengi ambao watadumu katika hekima. Asante. Sasa sikiliza, mjukuu wangu, jambo la kwanza la wewe kufanya kwa mtu anayekudharau. Moja, fanya kama haumuoni. Yaani nyamaza kwa kila action ama tukio atakalokuwa anakufanyia. Unapoona anaanza kufanya vitabia tabia vyake miongoni mwa watu ili kushusha hadhi yako au kuweza kuondoa value yako, jitahidi kuto kumjibu kwa lolote na umkodolee macho kama vile umeazima ya paka. Mkazie macho ili kumpa taarifa kwamba vitendo vyake kwako havifurahishi. Mjukuu wangu, macho ya mwanadamu yana uwezo toka juu kwa Mungu. Ndiyo, huko juu kwa Mungu. Kuna mtu mmoja kwenye vikao alizoea mara nyingi mwenzake anapokuwa anaongea au kuchangia mada yoyote, yeye humsikiliza tu, na inapofika wakati wake wa yeye pia kusimama ili aongee, huanza kumponda yule mwenzake aliyetangulia kuzungumza na kujiona yeye tu ndiye mchangiaji mzuri kwenye kikao hicho. Siku moja huyu aliyechukuliwa poa alituma silaha hii ni kupayo leo. Alimtazama usoni huku akiwa haongei chochote takriban kama dakika moja, hadi ilimfanya huyu mwenye kiburi kuelewa kwamba mwenzake kumbe hakuwa amefurahishwa na hali yake, hali ya kuweza kumdharau mwingine na kuweza kumponda na kuweza kushusha thamani yake. Ikiwa na wewe siku moja itakutokea mtu amesimama mbele za watu anakudharau, usimtolee msonyo wa namna yote ile, mtolee macho yenye kilomita 50, alafu usimwonyeshe kuwa umekasirika. Watu wa namna hii, watu wa kudharau, wao hupenda waone umekasirika na kudaka majibu yako ili muanze kutukanana, muanze kurushiana vijembe, muanze kurushiana matusi. Tumia ili kombora lenye kaubaridi ndani yake ambalo limechanganywa na hekima ndani yake. Wanataka ujigundue kuwa wewe u mdogo kwao. Achana na watu hao wanaokudharau. Najua mtu anapokosewa adabu hupenda kujitetea ili aonekane kuwa na yeye pia ni binadamu apendaye kuheshimika. Usijitetee kwa mbinu hizo. Tumia hii mbinu niliyokupatia mjukuu wangu. Sitaki uwe kama mtu aliyezaliwa na kuishi bila watu wenye hekima. Siku zote heshima ina gharama zake. Duniani wapo watu wanaofanya kila kitu kinachotoka akilini mwao. Wewe mjukuu wangu usiwe hivyo. Naweka chujio akilini mwako ili ikusaidie kujua nini ipite na nini isipite. Ukiwa wa namna hii, hata watu wazima watakuja kukuomba ushauri kwa mambo makubwa makubwa ambayo peke yao wenye hekima ndio wawezao kupata majawabu na majibu mazuri kwa mambo hayo. Silaha hii ya kunyamaza na kumkodolea mtu macho ni kubwa sana. Nataka hapa uone uzito wa kumwangalia mtu anayekudharau ili aibu ianze kuingia moyoni mwake taratibu na hata kumfanya agundue kuwa anachokifanya sio kitu kizuri. Naam, hapa ndipo mahala utapata hekima na dondoo mbalimbali za kukupatia heshima mtaani kwako. Ndiyo, kumbuka, sitosita kukukumbusha kila wakati. Subscribe, Like, comment, tuulize una jambo gani jipya ambalo ungetamani tuweze kulifahamu. Una swali lolote waweza kutuuliza, tu tayari kujibu. Ni tabia yetu kujibu kwa hekima. Karibu.